Na wafanyakazi wawili Dorcas na Nkechi muda wote wao ni kuzozana tu. Sasa Nkechi ni mtu wa sifa kinoma, kaposti picha zako huko TikTok, akaandika na miliki mjengo mkali, anaishi maisha mazuri na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Lakini Dorcas akaenda kucomment pale akasema yeye ni mfanyakazi na hana hivyo vitu ambavyo anavisema. Hiki kitu kilimkera kinoma Nkechi, kwa hiyo akamfuata Dorcas. Hawa wote wanafanya kazi kwa Madam Miranda, anawakubali kinoma yani, lakini muda wote wao ni ugomvi tu. Madam akasema nikiona tena hiki kitu mmoja kati yenu ataondoka leo leo, sawa? Wakawa wamekubali. Kisha madam akawa amesepa ise. Kisha kumalizana na Dorcas, akaahidi naye atakuja kulipa kisasi siku moja kwenye comment, wala hata sijali. Humu ndani vurugu ni nyingi mno. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Love at the Gate. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Wakati madam anachagua nguo, Nkechi akamwambia hii ya kijani itamfanya aonekane kama photosynthesis hivi. Kwa hiyo unanilinganisha na mimea? Hapana, namaanisha utaonekana poa. Madam akachagua gauni jingine. Nkechi akalisapoti pia. Hili ukilivaa utaonekana kama malkia wa England. Shida ya Nkechi ni chawa kishenzi yani. Kila gauni ambalo madam analishika yeye analipa sifa kupitiliza. Akasema ili akilivaa sasa Dr. Jide atasahau kazi yake, atakuwa anamwangalia yeye tu. He, Madam akasema Dr. Jide anakuja kwa ajili ya majukumu yake tu ya kawaida na si kingine. Kila gauni ambalo madam analishika Nkechi analisifia. Jekundu akasema akilivaa tu atang'ara kama simba. Madam ikabidi amfukuze sasa, maana sifa zimezidi. Anashindwa achague lipi akiwa na Nkechi, maana yote yanaonekana mazuri kwake. Madam ameagiza chakula kiandaliwe kwa ajili ya Dr. Jide. Kwa sababu chakula kilikuwa ni kingi, Dorcas akauliza, tofauti na Dr. Jide kuna mtu mwingine anakuja? Hapana, ni dokta tu anakuja kwa ajili ya uchunguzi wa kawaida. Dorcas akashangaa kinoma, ndo tuandae vyote hivi? Madam alikuwa anafanya maandalizi kama anakuja mpenzi wake hivi, kumbe alikuwa anakuja daktari wake tu. Hawa anampenda huyo eh? Dorcas akasema hii sio kawaida, itakuwa anampenda Dr. Jide lakini anaficha tu. Nkechi akasema kweli, maana dokta akija hapa anabadilika kabisa. Umbeo ukaendelea kupigwa hapa, wakajiuliza hadi hivi sasa dokta hajaoa? Inawezekana, maana havai pete. Toka hapa, nani anavaa pete hii Nigeria kwa sasa? Sasa Dorcas na Nkechi ikabidi wamtafute Dr. Jide mtandaoni ili wamjue vizuri, lakini hawakufanikiwa kumpata. Sasa wanachoshangaa ni kwamba madam hana mume wala mtoto sasa hivi, ana nyumba na mali tu. Hata akifa leo hakuna mtu ambaye atakuja kuirithi hii nyumba wala mali ambazo yuko nazo. Nkechi akasema kama yeye angekuwa na pesa kama hizi sasa hivi angekuwa ameshaondoka Nigeria na hajarudi tena. Mtu anakuwaje na pesa hana mme, hana mke wala mtoto eh? Ana enjoy vipi? Nkechi akasema au nimkutanishe na mzee wangu ili aolewe na mzee wangu. Sasa mzee wako anaweza kuongea Kiingereza kama cha madam eh? Au anataka amsumbue tu. Yule mzee hana pesa tu, lakini upande wa pili anapeleka moto huyo. Nkechi anamsifia baba yake vibaya mno. Huyu ni Dr. Jide. Alipofika getini akapiga honi sana ise. Mlinzi alikuwa ameupiga mwingi huku naambiwa hasikii chochote. Alipiga honi sana Dr. Jide, lakini mlinzi ameuchapa tu, anakoroma vibaya mno. Ikabidi Dr. Jide ampigie simu Madam Miranda, akamwambia amekaa sana getini kama nusu saa hivi anasubiri kufunguliwa, lakini hadi sasa hivi hajafunguliwa. Madam akasema anakuja sio muda sana. Alipotoka tu akamkuta Julius amelala na koroma vibaya mno, amesahau kabisa kama yupo kazini. Madam ikabidi awaite askari wake watiifu wamletee maji, alikuwa na shida nayo. Madam alipomwagia maji mlinzi akashtuka kinoma, akakimbilia panga na hisi kuna wezi wameingia hapa, kafungue geti huko. Chapo mchizi akaenda kufungua geti, hakuwa na muda wa kupoteza. Dokta akampa sifa kibao Miranda kabla ya vipimo, kisha vipimo vikafuata hapa. Alipima kila kitu, lakini akakuta kila kitu kipo vizuri kwa madam. Kwa hiyo nipo vizuri eh? Ndiyo, lakini unapaswa upumzike tu, utumie dawa zako kwa wakati, lakini pia upunguze mawazo. Madam akasema mawazo hayaepukiki humu ndani, maana watu wanampa mawazo muda wote, lakini unaweza kupunguza kama unataka. Dokta alipotaka kuondoka, madam akamzuia, akamwambia wapate lunch kidogo kabla hajaondoka. Dokta akasema ana wagonjwa wengi anaenda kuwahudumia. Miranda akakaza kinoma. Mwisho dokta akakubali tu kupata chakula na bibie. Sasa madam anaonekana anampenda sana dokta, akamwambia kama akiona kazi zinamchanganya basi anaruhusiwa kuja muda wowote hapa nyumbani. Dokta hakuamini kabisa, nyumba yangu ni kimya, ina amani sana, karibu muda wowote. Dokta haamini kabisa hili. Hawa ni kama wanapendana hivi, lakini nani ataanza kumwambia mwenzake sasa? Mtiti ndo uko hapa. Mzee wa usingizi kama kawaida kauchapa na leo akaacha na geti wazi kabisa. Sasa madam alipofika ikabidi dereva wake ashuke aende akafungue geti. Muda huo mwana ameuchapa tu hadi gari inaingia ndani, mwana ajitambui kabisa, anakoroma vibaya mno. Madam hakutaka kujisumbua tena, akawaita maaskari wake watiifu, mtoeni huyo nje. Dorcas na Nkechi hawaelewi, mtoeni nje. Sasa tutamtoaje sasa? Una maana gani? Tumbebe? Kamtupeni nje ya geti kabisa. Dorcas na Nkechi hawana nguvu za kumbeba mlinzi, lakini wamepewa amri, lazima watimize hii amri. Mwamba anakoroma tu hapo naambiwa, miambi ikambeba ikamtupa kule.
Mchizi aliposhtuka akapiga kelele huyo, akachukua panga akahisi kuna wezi wameingia humu ndani. Wako wapi hao? Wako wapi wezi? Wako nje ya geti. Mwamba akakimbia kupigana na wezi. Alipotoka tu Dorcas na Nkechi wakafunga geti. Wamefanikiwa kumtupa nje mchizi kirahisi sana yani. Kuanzia leo amefukuzwa kazi kwa uzembe wake. Usingizi umemponza Julius aisee. Madam alipoingia ndani akamkuta shangazi yake Roslyn. Sasa Miranda ametengana ndugu zake kwa sababu mzee wake alipofariki wale ndugu wakagawana mali zake zote yani. Wakabakiza nyumba tu, na hata hii nyumba pia wanaitaka iuzwe ili wagawane pesa, kitu ambacho Miranda hataki kabisa kukisikia. Roslyn, toka kwangu. He, umeniita jina langu? Mimi ni dada yake baba yako, unaniita kwa jina? Nyie si mligawana mashamba mzee wakati hata mwili wake hujafika Nigeria. Shangazi anacholalamika ni kuwa wengine wanaishi maisha ya shida, yeye anaishi kama Malkia Elizabeth. Miranda akamfukuza shangazi ndani, lakini shangazi ni kiburi kinoma yani, ikabidi atumie nguvu sasa ili kumtoa nje. Sasa wakati anamtoa, dokta naye ndo akawa anafika. Siendi popote, hii ni nyumba ya kakaangu, siondoki. Miranda ondoka. Miranda akaona hapaswi kushindana naye hapa, akawaita maaskari wake watiifu, wakawa wamefika. Msiniguse, kwa hiyo mnataka kunidhalilisha sio? Miranda amekataliwa na familia, anataka arithi hii nyumba peke yake. Eh? Huyo ni mtu mzuri sasa. Nkechi akasema, unajua haipendezi sisi kukutoa hapa eh? Unajua we ni mtu mzima, labda tukusindikize tu. Kweli kabisa, tutaonekana hatujafunzwa nyumbani kwetu. Mnasubiri nini? Mtoeni. Roslyn akawa amegoma aondoki. Askari wakamwondoa kwa nguvu sasa, kwa amani si amekataa. Daktari alikuwa anashangaa tu kinachoendelea hapa, haelewi yani. Nkechi na Dorcas wakamtoa hadi nje ya geti, wakafunga kabisa na geti. Shangazi akapiga kelele huyo, lakini wapi. Dokta ikabidi aulize kwa nini amemfukuza shangazi yake hivyo. Miranda akasema ndugu zangu wanapenda sana pesa, wanataka kuharibu kila kitu. Dokta akasema anapaswa awe mpole, anaweza kumpata ndugu yake mmoja ambaye atamsapoti na atakayekaa naye hapa. Madam akasema nao Nkechi na Dorcas inatosha kabisa, japo ni wasumbufu sana. Nilikuja kukuona tu maana ulikuwa unalalamika unaumwa. Miranda akasema kwa sasa haumwi tena, ameshapona. Kisha akamkaribisha Dokta Msosi hapa. Sasa kuna huyu mshikaji anaitwa Kennedy, kuna kitu anakitafuta lakini bado hajakipata. Sasa akawa amepita kwenye geti moja hivi, akakuta kuna tangazo la ajira la ulinzi, akafikiria pale, mwisho akaamua achukue tu hiyo fursa. Nkechi alipofungua geti akashangaa kishenzi kumuona huyu mchizi hapa. Umeambiwa kuna msichana mzuri anaishi hapa eh? Ndo mimi hapa. Hapana, nimekuja kwa ajili ya hii kazi hii ya ulinzi. Nkechi akamwona Kennedy kama haendani kabisa na kazi ya ulinzi, anamwona kama fashionista hivi au mtu ambaye anapaswa kae ofisini tu, lakini akawa hana namna, ikabidi amkaribishe ndani. Nkechi akaleta taarifa kwa madam kuwa wamempata mtu ambaye amekuja kwa ajili ya nafasi ya ulinzi. Anafaa? Ndiyo mama, anafaa kabisa. Madam akaagiza aletwe ndani. Kenny alipoingia ndani akaiona picha ya madam ukutani, akaishangaa kinoma, yani ni kama mtu ambaye anamjua hivi. Aliitazama kwa muda mrefu sana. Nkechi akasema atafanya kila kitu ili afaulu interview na mwisho wa siku aje kufanya kazi hapa. Madam akaja kukutana na Kenny hapa. Kwanza akamwagiza Nkechi, akamwambia Dorcas amletee kahawa. Nkechi amependa vibaya huyo, noma sana mtu wangu. Haya, niambie kuhusu wewe. Naitwa Kenneth Agumpa, nina OND ya masuala ya benki pamoja na fedha. Naishi na mzee wangu, lakini mama ashafariki. Nina uzoefu na hii kazi maana nishawahi kufanya kazi ya ulinzi kabla kwenye mgahawa. Dorcas alipokuja akamwona Kenny akapagawa kishenzi yani. Madam haelewi yanayoendelea hapa, hawa watoto wake kwa nini wanapagawa hivi? Dorcas naye kapenda hadi kapenda tena. Madam ikabidi amfukuze. Una vyeti? Mchizi akasema hapana, alikuja kwa ajili ya kufanya kazi ya ufundi tu kwa rafiki yake mmoja hivi, ndo akaona tangazo la ajira hapa, kwa hiyo ikabidi aje. Lakini kama vinahitajika vyeti atakuja navyo siku nyingine. Madam akamwagiza aache namba ili akikidhi vigezo tu watampigia. Mwamba akaandika namba yake pale na nini. Mwisho madam akamuita Nkechi pamoja na Dorcas. Walipofika akamwambia msindikizeni huyo, acha waanze kugombana, nani anapaswa msindikize mchizi. Madam akamtaka Dorcas amsindikize mchizi. Basi Nkechi alimaindi huyo, basi nikafungue geti. Madam hakutaka kabisa afanye chochote, akamwagiza Nkechi aingie ndani, hataki hata aende getini. Sasa Kenny anaishi na mzee wake anaitwa Mr. Gumpa. Wanaishi maisha ya upendo sana kama familia, lakini kuna kitu ambacho Kennedy huwa anakitafuta kila siku na mzee lazima amuulizie kama amekipata pindi ambapo akirudi nyumbani, lakini mpaka sasa bado mchizi hajafanikiwa kukipata, anaendelea kutafuta. Huku Dorcas leo amekuja na mwana mwingine anataka kazi ya ulinzi, lakini kuna harufu ikawa inatoka hapa, madamu akawa anaihisi, lakini Dorcas haihisi kabisa. Dorcas akamnusa mchizi akakuta harufu konki kinoma, yani unaleta mtu ananuka kama mzoga sebuleni kwangu. Madamu usikasirike, sikujua kama ananuka kama nguruwe, msinifanyie hivyo. Nyamaza, unanuka kama mbuzi aliyeoza. Mchizi akatolewa nje. Kuanzia hapa kashafeli interview tayari. Nkechi akaikuta hii harufu hapa, akasema yule wa jana alikuwa hanuki hivi, alikuwa ananukia vizuri tu, huyu hapana ese, au ndo anataka kumwajiri? Madamu akashindwa hadi kukaa sebuleni. Sasa Kenny akaleta CV zake tayari kabisa kwa ajili ya kazi. Madamu alipoisoma ile CV pale pale mchizi akapata kazi. Kwa hiyo kazi ataanza rasmi leo. Lakini kabla Ya kazi kuanza, madam akampa sheria zake. Akasema sheria ya kwanza, hautakiwi kukuta umelala, usilale wakati wa kazi. Sheria ya pili, geti langu halitakiwi kuwa wazi muda wote, sawa. Sheria ya tatu, hakuna mgeni ambaye anaruhusiwa kuingia humu ndani wala kupiga naye story, sawa eh? Kenny akapokea maelekezo. Nkechi akamletea nguo za kazi mchizi, anaanza kazi hapa hapa leo. Lakini Nkechi anatamani sana kuwa na mchizi. Unaenda wapi? Nampeleka kabadili nguo. Simama hapo hapo. Miranda akamwagiza Dorcas ndo amsindikize mchizi. Nkechi anatamani kupasuka hapa, anaona kama anaonewa hivi, akawa anafanya kazi anazoagizwa kwa kujilazimisha tu. Ana kiburi huyo. Nkechi akaja kumpiga marufuku Dorcas asiwe na mazoea na mwanaume wake. Mimi ndio nimemleta hapa, ni wa kwangu yule. Kivipi ni wako? Acha waanze kubishana. Mchizi akawakuta wanataka kupigana kabisa. Walipomuona amevaa nguo za ulinzi wakashangaa kishenzi yani. Mchizi amependeza kinoma hapa. Vita ikaanza kati ya Dorcas na Nkechi. Mchizi akaleta vita kubwa sana hapa ndani. Vita ikaanzia jikoni. Dorcas ameandaa chakula kwa ajili ya mchizi. Nkechi akamwambia sio Keni wangu, labda wewe ni kichaa, unampelekea chakula, hiyo ni kazi yako. Yeyote anaweza kumpakulia mlinzi, sawa? Nkechi akasema yeye ndo mwenye hilo jukumu. Ugomvi mkubwa ukazuka hapa jikoni. Madam si akaukuta, akashangaa kinoma yani. Mnagombania chakula kama wanyama, kingemwagika chini, mngekila hapo hapo. Sawa eh? Madam akashangaa, wanagombania nani anapeleka chakula kwa mlinzi kweli? Lakini akasema yeyote anaweza kumpelekea chakula Keni. He, karuhusu balaa lianze rasmi, lakini madam hakutaka kelele wala kumwaga chakula, la sivyo atawafukuza wote hapa. Sasa Dorcas akaleta chakula kwa mchizi, akasema ameandaa maalum kwa ajili ya Keni. Mara Nkechi naye akaja na chakula chake, anataka mchizi ale chakula chake. Nkechi yeye amejaza kinoma chakula, akaweka malti mbili kwa msisitizo. Alipoulizwa akasema wanasema zinampa mwanaume nguvu, kwa hiyo ndo maana nimeweka mbili. Kwa nini uweke mbili? Unataka kumgeuza generator? Vya kwangu ni vizuri, wewe umemwekea maji, kwani amekwambia ni ngamia anataka maji? Bora maji kuliko sukari nyingi. Sasa mchizi atachagua chakula cha nani? Kasheshe ndo liko hapa. Mwisho mchizi akachukua chakula cha Dorcas, lakini akasema vinywaji atachukua vya Nkechi. Hapa hakuna aliyepoteza rasmi. Ukihitaji chochote niite, sawa? Ukihitaji malta nyingine nishtue msichana wako, niko hapa. Acha waanze kugombana tena hapa nje. Baada ya muda Nkechi akaja kuomba nguo za Keni ili akazifue. Akasema anafua kuizidi hata mashine yenyewe. Dorcas akaja kuchana mkeka. Kuanzia lini? Dorcas akasema huyu ajui atakufua. Hata hizi nguo alizovaa sikumbuki mara mwisho akazifua lini. Kama nadanganya mnuse. Kila mtu alikuwa anamkandia mwenzake hapa. Waliposikia madam anakuja wakakimbia hao. Nkechi akawa anajifanya kama anapangusa mti hivi, eti anausafisha mti. Ushawahi kusafishwa kweli mti? Baadaye tena Nkechi akarudi amejiremba vibaya mno, kapiga wigi, kapiga na makeup, akabadilisha hadi sauti ya kuongea. Noma sana mtu wangu. Nkechi akauliza, una mpenzi au mwanamke mkubwa ambaye uko kwenye mahusiano naye? Mchizi akasema hana. Nkechi akafurahi kishenzi yani. Kwa hiyo kuna nafasi. Nafasi ya nini? Naweza kuwa rafiki yako wa karibu, tuwe tunapiga umbea pamoja, au mpenzi, au niwe mpenzi wa maisha yako tu. Mchizi akasema hapa yupo kwa ajili ya kazi tu, hataki mambo mengine kabisa. Dorcas sijui alikuwa anawasikia hapa, akacheka kishenzi yani. Sijawahi kuona haya mambo kabla. Kuna watu hawana aibu kabisa. Nkechi akawa amesepa. Mida ya usiku Dorcas akaja chumbani kwa mchizi, akasema amekuja kumpa company tu, maana ni mgeni haya maeneo. Dorcas akasema hapa usiku kuna baridi sana, ndio maana nimekuja nikusaidie. Keni akasema anataka kukaa peke yake hapa, maana amechoka sana. Acha Dorcas ajibinue hapa. Haamini kabisa kama mchizi anaweza kuiacha hii nyama iondoke hivi hivi bila kuibandua. Lakini ndio hivyo tena, mchizi ameamua iondoke tu. Sasa leo asubuhi kuna taarifa madam amezipata kutoka ofisini. Wakamwambia kuwa kuna pesa imetoka bila idhini yake. Ikabidi waanze kuchunguza, maana milioni 2.5 kutolewa bila ruhusa yake ni kosa kubwa sana. Keni akasikia kila kitu ambacho madam alikuwa anaongea, akasema anaweza kumsaidia kama ni mambo ya account. Mchizi akasema inawezekana kuna mtu anauchezea mfumo wake wa fedha, kwa hiyo kwa sababu ana utaalamu sana wa haya mambo ikabidi amsaidie madam kuangalia. Huku Nkechi na Dorcas walikuwa wanatazama kila kitu. Keni alipotazama kwenye mfumo akakuta kweli kuna mtu kaingia na ndiye anatoa hizo pesa bila kampuni kujua. He, ni nani huyo? Madam akavutiwa sana na Keni, maana amemsaidia pakubwa mno, la sivyo angeendelea kuibiwa. Mida fulani hivi Nkechi akaja kumuuliza mwana anahitaji nini. Keni akasema hakuna kitu, lakini kuna kitu akataka kujua kuhusu madamu. Kwa hiyo ikabidi Nkechi aketi kwenye kitanda ili mchizi amuulize. Nkechi akashangaa, kwa hiyo nimekaa kwenye hiki kitanda chako ili uniulize kuhusu madamu eh? Ndiyo, nataka kumjua zaidi. Nkechi akasema madamu kwa nje ni mkorofi sana, lakini kwa ndani ni mtu mwenye moyo mzuri sana. Pengine huyu ndiye mtu mpweke zaidi ambaye nimewahi kukutana naye, lakini kwa sasa nampenda Dr. Jide, kwa hiyo ana furaha kidogo hapo. Lakini kitu ambacho hapendi ni uchafu. Anataka vitu vyake vipango vizuri yani. Ana ndugu labda mme au mtoto wake wa karibu. Kwa nini unaniuliza hivyo? Wewe ni mwandishi wa habari au? Nkechi akachoka na maswali ya Keni. Akasema nilitegemea labda utaniuliza napenda nini, nini sipendi, rangi gani ninayoipenda, hata jina langu la pili tu hulijui. Umekalia kuniulizia mambo ya madam tu. Ya nini mimi? Nkechi hakupenda kabisa huu upuuzi. Kama anataka habari za madam akamuulize mwenyewe. Hataki kuongelea mtu sehemu ambapo yeye anapenda. Noma sana hii. Leo tena madam akakutana na tatizo lile lile. Wahuni wanataka kumpiga pesa. Ikabidi Keni amsaidie tena. Mwana akapambana nayo sana hapa. Akamwambia kuna mtu ofisini kwake anataka kumpiga. Mara madam akapokea simu ya dokta, akamwambia amefika getini tayari. Kumbuka dokta anampenda sana Miranda. Alipomkuta Miranda yuko karibu na Kenny, likamshuka vibaya mno. Akaona hapa kuna kitu hakipo sawa. Miranda akasema anamsaidia kitu muhimu sana. Basi dokta anaelewa, yeye anawaza moyo wake tu. Sasa Kenny ikabidi asepe ili dokta aongee na Miranda. Sasa mchizi akimwona Miranda tu, kujiamini kote kunaisha, hata kuongea inakuwa shida. Noma sana kwa daktari. Dokta akasema kuna wakati rangi haiji kama ilivyotarajiwa. Sijui kama umenielewa, lakini kuna watu hawajionyeshi walivyo mwanzo. Usiwaweke sana karibu yako. Miranda akasema Kenny hajafanya kosa lolote lile. Dokta akachoka kabisa, lakini hana namna tena, ikabidi akubaliane tu na hali. Mida ya kutoka, dokta akamwambia Kenny kuwa nataka ukumbuke na uweke akilini, wewe ni mlinzi tu hapa, nahitaji ulijue hilo, sawa? Sasa wambea wakaja kuubonda huku. Nkechi akasema Kenny ameanza kumpenda madam na ameshaanza kuliona hilo. Dorcas akasema Mungu amekupa macho ya kuona lakini huyatumii. Sio Kenny anayempenda madam, madam ndo anampenda Kenny. Unaongea nini wewe? Pesa zote alizonazo ampende mlinzi. Dorcas akasema wenye pesa wanataka vijana kama Kenny, ndio maana anamuita mara kwa mara chumbani kwake. Sijui njoo unisaidie kompyuta, sijui nini. Ni uongo uongo tu, anamtaka yule. Kwa hiyo madamu anataka kumla nyama mme wangu eh? Nani mme wako? Kechi acha asali hapa. Dorcas akasema ndio maana madam siku hizi hamzingatii tena Dr. Jide, anamwangalia Kenny tu. Kechi anaamini Kenny anamtaka madam ili achukue pesa zake, lakini anaamini mchizi anampenda Nkechi. Acha waanze kubishana kama kawaida yao hapa. Wakati wa msosi, madam akamwagiza Nkechi akamuite Kenny aje kula naye mezani. Kenny gani? Si yule mlinzi? Nkechi akashangaa kinoma. Yaani mlinzi aje kula na bosi wake hapa? Lakini hana namna tena, akashapewa maelekezo. Nkechi akaja na wivu kinoma kwa mchizi, anataka kujua nini kinaendelea kati yake na madam. Mchizi akasema hakuna kitu. Niambie nini kinaendelea hadi akuite mkale mezani pamoja. Mchizi hakuwa na majibu zaidi ya hapo, akawa amesepa. Kweli bana, mwana akaja kuungana na madam mezani. Kechi anaona wivu kishenzi yani. Kupakua tu chakula ni kipengele kizito kwake. Ana hasira huyo, yani akiweka chakula ni kama anaweka kwa hasira vibaya mno. Wakati wanakula, madam akamshukuru sana mchizi, amemsaidia kumpata mtu ambaye alikuwa anamuibia pesa zake. Hebu niambie nikufanyie nini? Mchizi akagoma. Muda wote Nkechi alikuwa anasikiliza tu. Madam akamtaka mchizi awe huru, maana hii ni nyumba yake sasa. Aliporudi getini mchizi, Nkechi akamfuata tena. Akasema madam ana mume wake anaitwa Dr. Jide. Yuko vizuri, ana pesa, ana gari, ni daktari na ana vitu vyote ambavyo wewe hauna. Nkechi akasema madam anazeeka, wewe ni damu changa, unahitaji kijana kama wewe, kijana ambaye atakuzalia watoto wazuri. Hebu fikiria hapa pamepambwa. MC akatuita, karibu Mr. and Mrs. Kenny na Nkechi. Mchizi akasema hakuna kinachoendelea, yeye anafanya kazi tu. Unasema tu leo mmekula chakula pamoja, kesho mtaenda chumbani nyinyi, hatujui kinachofuata huko. Nkechi akaondoka akamwambia mchizi atazame uumbaji wa Mungu, namna ambavyo aliumba vizuri, asione aibu kabisa, aone vitu vinavyotikisika. Bibi akawa anatembea kwa kutikisa nyama vibaya mno. Sasa dokta na hasira kinoma na Kenny, anaona kabisa huyu ananiibia tunda langu, mshenzi kabisa huyu. Alipofika hapa hakutaka kabisa kuongea na mchizi, akawa amesepa. Sasa madam hakuwa na ratiba kuonana na dokta leo, lakini alipopewa taarifa kuwa yuko hapa ikabidi ajiandae ili aende kuonana naye. Madam hajui kwa nini dokta amekuja asubuhi hivi hapa. Madam alipofika sebuleni, dokta akasema amekuja kumuona kama yupo sawa. Kuna kitu hakipo sawa? Akasema kila kitu kipo sawa, lakini nilikuja kukuona tu. Mwisho dokta akasema alikuwa na mawazo, mwili hauko vizuri, hajui nini kinamtesa hapa na nini, lakini akakumbuka madam alimwambia akihisi kama na mawazo basi aje hapa nyumbani. Mchizi ndo amekuja, lakini dokta na mawazo tu ya madam, anamwaza madam kinoma, anahisi pengine Kenny itakuwa anamuibia kipenzi chake. Dokta hana ujanja mbele ya madam Miranda. Ikabidi madam awaagize Nkechi na Dorcas waandae chai hapa, lakini madam akamuulizia Dorcas kama amempelekea chai Kenny. Dorcas akasema hajapeleka. Madam akafoka sana. Dokta anaona miujiza tu hapa, anazidi kupaniki, anachokifikiria inawezekana ni kweli eh? Wasiwasi ukawa mwingi mno. Sasa dokta wakati anatoka akawa mkali kishenzi kwa Kenny bila hata sababu ya msingi. Madam haelewi kinachoendelea. Unaajiri vipi mtu kama huyu? Alivyokaa tu kama anafanya maonyesho ya mavazi. Walinzi wanatakiwa kuwa na sura mbaya, sura kama mbwa, lakini huyu unawezaje? Madam akasema aliomba kazi na amekidhi vigezo, kwa hiyo ndo maana akapata hiyo kazi. Hapana, watu kama hawa wanapaswa wawe kwenye makampuni huko wanachezea chezea kompyuta au wanafanya mambo ya fashoni huko. Madam akacheka kishenzi yani. Nakwambia tena, huyu anaweza kuwa mtekaji au spy. Inatosha, unafikiria sana. Kenny ana heshima mno na anafanya vitu inatosha. Miranda, we hauoni, lakini kuna upande wangu wa pili hujaujua. Nina macho ya kiroho mimi, naweza kuona vitu vya mbele. Angalia, hawezi hata kufungua geti vizuri. Mchizi akifungua geti, dokta anaona kama amelifungua vibaya. Hapa ni wivu tu namsumbua dokta. Acha madamu acheke. Noma sana mtu wangu. He, Kenny na Dorcas si wameingia penzini bana? Hata mimi hapa nashangaa. Wameingia muda gani hawa penzini? Mbona ghafla sana? Basi ilikuwa ni shangwe tu hapa ndani baina ya hawa watu wawili. Wakati wakiwa ndani, Nkechi naye akaja na nyata hapa nje. Akakutana na Dorcas ndo anatoka. Nkechi akajua tayari mchizi amekula mzigo. Dorcas akasema Kenny ni mwanaume wake tayari na ameshafanya yake. He, Kenny alipotoka, Nkechi akasema anataka ambiwe ukweli. Alichokisikia kwa Dorcas sio ukweli. Kenny akasema yupo tayari kuongelea huu upuuzi. Kwa hiyo umelichagua bakuli la supu ukaniacha mimi eh? Ulitegemea nitakuchagua wewe? Kwa lipi? Nishakwambia una makelele, wewe unatia mawazo tu muda wote. Dorcas kuna muda ni kichaa, lakini anajiheshimu. Wewe haujiheshimu kabisa. Mchizi akamkataa mazima Nkechi, hataki kabisa mazoea naye. Kwa hiyo Dorcas ni mzuri kuliko mimi? Ndiyo, anakuzidi vitu vingi tu, ni mzuri kuliko wewe. Nkechi akaishiwa pawa kabisa. Dorcas akaifata mali yake hapa na nini, akawa amesepa nayo, akamwacha Nkechi analia na galagala chini tu. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Hata mimi nitaka nishangae, hawa wameingiaje penzini kirahisi hivyo? Bibi alikuwa anajiotea zake tu mwenyewe. Aliposhtuka akasema atahakikisha hii ndoto inakuwa kweli. Dorcas akaja chumbani kwa Kenny. Mchizi alipomwona alipiga kelele huyo, akamfukuza chumbani kwake. Mara Nkechi akaja na madamu hapa. Nkechi akasema kila siku usiku anakujaga huku. Madamu akashangaa kinoma, unafanya nini kwenye chumba cha Kenny? Nimemletea chai anywe. Ila uongo noma sana mtu wangu. Chai gani hiyo inamfanya mtu mzima apige kelele hivyo? Mchizi akasema yuko sawa na akataka siletewe chai tena usiku. Madamu akawapiga marufuku asije chumbani kwa Kenny tena, la sivyo atawafukuza kazi. Sasa madam leo akakutana na bahasha kitandani kwake. Alipoifungua akakutana na karatasi imeandikwa kuwa najua ulichokifanya miaka 24 iliyopita. Madam akashtuka, alifanya nini? Na hii barua nani kaileta chumbani kwake? Ikabidi awaite wafanyakazi wake wote sebleni. Kila mtu alipomuuliza akawa anakana hajahusika. Sio Nkechi, sio Dorcas wala Kenny. Yani hakuna mtu aliyehusika. Sasa hii bahasha imefikaje? Madam ikabidi aisome kwa sauti sasa. Ninajua ulichokifanya miaka 24 nyuma. Asante Mungu, nimezaliwa miaka 22 iliyopita. Sijui kilichotokea miaka 24 iliyopita. Kwa hiyo mimi sihusiki hapo. Hata mimi pia na miaka 3 tu hapa Abuja. Kwa hiyo mimi sijui chochote. Kwa hiyo ni mzimwe. Madam akahisi hawa wafanyakazi wake wanafanya kazi na watu wa nje ili kumzunguka. Ikabidi wafukuze kazi wote. Nkechi na Dorcas waliomba sana ise, maana wanaitaka sana hii kazi. Madam hataki kuwaona wote watatu hapa ndani. Kenny akasema ni yeye. He? Akasema yeye ndo ameiweka hiyo bahasha. Kwa nini umefanya hivi? Kama ulihitaji pesa ungesema nikakupa. Kenny akasema hataki pesa. Nani anakutuma kunizunguka? Kenny akasema amefanya kwa sababu yeye ni mama yake. Kila mtu akashangaa hapa. Inawezekana vipi hizi taarifa ngeni? Mama akawafukuza Nkechi na Dorcas. Kenny ndo akampa mkanda mzima ulivyokuwa hadi akafika hapa. Kenny akasema alipokuwa na miaka 14 baba yake akasema hajamzaa yeye. Kwa hiyo akatumia miaka 10 kumtafuta mama yake wa damu. Alipambana sana hadi akapata anwani yake. Akatamani kuja kusema hapa na nini, lakini akahisi pengine angemkataa, lakini kwa sababu kulikuwa na nafasi ya kazi akaona aitumie hiyo fursa sasa. Kenny akasema kuja kutafuta kazi hapa. Alikuja kwa ajili ya mama yake tu, na lengo lake kubwa ilikuwa kumuuliza kwa nini alimtupa. Mama akasema miaka 24 iliyopita nilikuwa mdogo sana, nilikuwa mkorofi na ni mtundu mno. Sikumsikiliza mtu yoyote yule hadi nilipopata mimba nikiwa chuo. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 18 tu. Wazazi wangu wakamficha kila mtu, hawakutaka mtu ajue kuhusu hili. Nilipojifungua wakaenda kukutupa huko. Hawakunisikiliza nini mimi nataka, lakini waliona wao ni sawa tu. Miaka kadhaa mbele walifariki kwa ajali ya ndege wakati wapo vacation. Nilipambana sana kukutafuta lakini sikufanikiwa kukupata. Baadaye niliolewa lakini nikashindwa kupata ujauzito kwa sababu nilikuwa na kansa ya kizazi. Wakatoa mfumo mzima wa uzazi. Walifanya hivyo ili kuokoa maisha yangu. Mume wangu akaniacha pale pale. Ikabidi nirudi kwenye nyumba ya wazazi wangu tu, ndo hapa naishi. Mama akaomba sana msamaha kwa mtoto wake. Wakati wamekumbatiana, Dorcas akatokea bana. He, akaona kila kitu hadharani. Hasira zikampanda dokta, akakiamsha pale bila hata kuuliza, akapiga sana unaambiwa. Lakini mwisho madam akasema Kenny ni mwanangu. Dokta haamini kabisa. He, ikabidi wampe na yeye ilikuwaje. Dokta ikabidi aombe msamaha tu hapa, maana amefanya kila kitu bila kujua. Dokta akasema mwanzo alikuwa anafikiria pengine anamtaka, lakini kwa sasa akili yake iko vizuri. Mwisho akaomba kama vipi waende wakafanya DNA test ili wajihakikishie kweli kama Kenny ni mtoto wa Madam Miranda. Kenny akakubali kufanya hivyo ili kila mtu awe na uhakika. Basi Kenny ikabidi waache wazungumze wawili hapa. Dr. Jide likamfurahisha sana hili jambo. Mama akamwambia Kenny kuwa anapaswa avue nguo za ulinzi maana yeye sio mlinzi tena kuanzia sasa. Kenny alipotoka tu, Dr. leo akajikaza kinoma, yani anataka kuongea yake ya moyoni. Anaona asije akaikosa hii ndege bure tu. Kumbe Miranda naye alikuwa anampenda Dr. bana. Vyuma vikaumana hapa mazee. Noma sana mtu wangu. Baada ya siku kadhaa kupita, Nkechi na Dorcas wakamfuata Kenny. Wakasema wana furaha sana kuona kuwa yeye ni mtoto wa madam na wanaona aibu maana walimfuata kumtongoza. Kenny pia akaomba radhi kwa kila kitu ambacho walikifanya hapa. Mwisho akawashukuru sana kwa kumjali muda wote ambao alikuwa hapa nyumbani. Mama akataka kuongea na mwanae yote ambayo amekutana nayo, lakini Kenny akasema anapaswa kwanza kwenda kuongea na baba yake. Mama akahisi pengine mchizi ataondoka jumla hapa, lakini Kenny akampa uhakika kuwa atarudi. Basi bana Kenny akamletea taarifa mzee wake kuwa amekutana na mama yake. Basi mzee alifurahi kishenzi yani. Kenny akasema chochote kitakachotokea popote atakapoenda, lakini atabaki kuwa mzee wake tu, maana amemlea vyema. Na huo ndo kawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Love at the Gate. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Nikukumbushe tu kuwa Chuma cha Nyota kitakujia rasmi Januari 2, 2026 mtu wangu. Kama mkao wa kula kabisa. Huu mzigo wote utapatikana kwa YouTube channel ya Nyota Flix. Hebu kula kionjo hicho kwanza, lakini nakusihi tu kwamba nenda ka subscribe pale.
Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Huyu mwanamke unayemwona hapa alikuwa vizuri sana mwanzo, lakini haikuja kubadilika pale ambapo mimi na yeye tumemaliza kufunga ndoa. Halo kaka.
Hivi kaka yako mwanaume wako?
Hivi unajua unachosha wewe?
Hivi humu ndani mnaishi vipi?
Unanipanda kichwani?
Mke wangu, kama unashindwa kuniheshimu mimi, basi mheshimu hata mgeni wangu.
Unasemaje?
Hicho ambacho nakiongea mimi nakifanya.
Unajifanya kidume sio eh? Chochote kile ambacho ninachokwambia ndio ufanye. Sawa?
Una shida gani wewe?
Badilika tabia yako. Mimi na wewe tumebaki wawili tu kwenye familia. Unataka mimi uniweka kwenye upande gani kwani?
Wewe aliyekuajiri hapa ni nani? Ni mimi au wewe ambaye unasema ni kaka yako?
Yaani maisha yangu jinsi ninavyoishi, mbona napenda sana ile kuwaletea letea ng'anya kibao nini?
Yaani unanikolomea mimi?
Hivi unajua unachosha wewe?
Sasa subiri nikuonyeshe.